Ewana, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 2 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Na tuanze na gazeti la The Champions ambao wanasema saa 8 za uso kwa uso Hersi na Feisal. Simba waanza na Super Cup. Mayele akili nyingi awazidi ujanja wa Arabu. Gazeti la michezo leo Nipashe wanasema Yanga yafunguka hapatoshi, Algeria ni hatari. Gazeti lingine ni Sport Tanzania leo ambao wanasema sikia hii, Kalia Yanga itatwaa ubingwa, atasema hivyo. Na gazeti la Habari Leo michezo nasema Majaliwa kila la heri Yanga. Gazeti la Machinga Sport nasema Yanga waondoka kufuatia kuifuata USM Alger nchini Algeria. Fei Toto Hersi akiondoka Yanga narudi klabuni hata sasa hivi. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Fei Toto walikiuka makubaliano ya mkataba wangu, Yanga akizungumza hivyo. Gazeti la Zanzibar Leo ambalo nasema Dr. Mwinyi aagiza utafiti mitandao ya kijamii. Gazeti la Majira nasema Januari aubadili upepo wa wabunge. Gazeti la Mwanahabari nasema bajeti ya kishindo nishati yapita bila kupingwa. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga ambayo nasema serikali kuwapa fursa wawekezaji na wafanyabiashara. Gazeti ya Tanzania Leo, Samia aibua hofu Chadema ACT. Balozi Karume kikangoni. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi aagiza utafiti mitandao ya kijamii. Gazeti la Ijumaa nalo linasema Shamsa adaiwa kupola mume, Zuchu amtusi Mondi, wana kanisa la ponza makanisa mengine lafungiwa mengine kikangoni. Gazeti la Majira ambayo nasema Januari haubadili upepo wa bunge. Gazeti la Nipashe linasema dola zinavyouza kinyemela Kariakoo. Mkenda aonya shule binafsi kuzuia likizo kwa wanafunzi. Anasema mke aiomba koti mtie hatiani mume mkopo wa benki kisa mkopo wa benki. Hili ni gazeti ya magazeti ya leo Juni tarehe 2 2023. Sina la ziada kwa leo, nasema asante kwa kuwa na mimi. Naitwa Jepson Paul. Tukutane muda na wasaa mwingine kama huu.